Sasa sisi wana Yanga tutamtandika Tabora, na tukimaliza kumtandika Tabora tutaondoka hapa na magari yetu kwenda kwa mkuu wa mkoa kumwambia tuonyeshe zile message za viongozi wa Yanga wakiwatumia wachezaji wako. Sisi tumekuja na jambo moja tu. Hakuna mpira wenye matokeo matatu. Matokeo matatu washikilie wao. Sisi tunashikilia tokeo moja tu, kuhakikisha alama tatu na magoli ya kutosha tunaondoka nayo hapa. Ali Hassan Mwinyi sio mara yetu ya kwanza kucheza hapa la kinyumbani. Mara ya kwanza mimi nakumbuka kuja hapa 2021 kuja kucheza na Biashara United. Umenielewa?
Wanajeshi wa mpakani.
Wanajeshi mpakani. Sasa hawa wakota kumbi kumbi sidhani kama wanaweza kutusumbua sisi.
Wanasema nyuki hakumbatiwi, lakini ninyi mmekuja ambako ni makazi ya nyuki kwenye mzinga wake. Pengine hii ni hatari kwenu wananchi.
Mimi nataka niwaambie sasa hii nyuki hakumbatiwi. Ila tunazungumzia nyuki gani? Huyu ni nyuki wa mashineni amebugia unga. Umenielewa? Hana nguvu, hana madhara yoyote. Ndio maana sisi tumemwambia tumekuja hapa kuchukua alama tatu. Nani anaongoza ligi sasa hivi?
Yanga Afrika.
Umenielewa? Nani anaongoza kwa ufungaji?
Wachezaji kutoka Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Kuna timu yoyote inafikia idadi ya magoli ya Yanga? Umenielewa? Kola mwenyewe yuko nafasi ya pili. Anawanyawanya sasa hivi amekuwa kama spana malaya imeenda Misri, sio? Wanaume tuko hapa. Kule ukiwa shirikisho sio mwanaume. Umenielewa? Tunajiita watu ambao wasiojitambua wanaenda kucheza kule. Mtu mshindi wa tatu na wa nne wa kuongea naye kaa pembeni. Tuzungumze kwanza huku. Sisi tunataka kuhakikisha tunampiga huyu. Tunampiga Tabora. Tunaendelea kuwa namba moja. Kila anayefuata tunampiga ili tuweze kubeba mara nne mfululizo. Sasa Tabora leo hii na msemaji wao sio msemaji. Kuna dada moja mlopokaji. Mimi nataka nimwambie hapa duniani ogopa vitu viwili tu. Ogopa vitu viwili tu. Maradhi ogope na Yanga.
Yeah.
Christina Mwagala yeye ni mwanamke. Apike misosi wanaume tule. Asihangaike na Ali Kamwe. Ali Kamwe yeye ni superstar. Umenielewa? Ali Kamwe ni superstar.
Hapo Christina Underground.
Sikiliza kitu kimoja, taratibu.
Listen, listen.
Taratibu. Umenielewa? Asije akajikomba komba kwa Ali Kamwe.
Yeah.
Akidhani labda Ali Kamwe anaweza akamsema bwana njoo hapa labda nikuweke ndani.
Yeah, sure.
Hawezi.
Yeah.
Jambo jingine, ili naomba tuwe serious.
Another thing. Yeah.
Kama viongozi wa mpira au viongozi wa serikali mnavyosimama kutamka matamko, angalia matamko haya yanakuwa na madhara kiasi gani.
Yes, come on.
Yanakuwa na madhara kiasi gani?
Yeah.
Mkuu wa mkoa ametukosea sana wana mpira. Sisi tunapenda mpira, ametukosea sana. Sio ametukosea sisi tuliotoka Dar es Salaam ni mikoa mingine. Amewakosea hata wana Tabora. Kuambia Yanga imetoa rushwa kwa wachezaji wake ili Yanga ipate matokeo. Amewakosea sana hawa wana Tabora. Hawa wanapenda mpira. Sasa leo hii wamekuja uwanjani kufanya nini?
Kuangalia mpira.
Leo hii wakisema uwanja hujajaa, wamlaumu mkuu wa mkoa. Yeye ndo alianza kuambia mechi hii imeshaingiliwa na viashiria vya rushwa. Viongozi wa Yanga wametoa rushwa. Sasa kama wametoa rushwa, tununue tiketi kuja kufanya nini? Maki hamna mchezo.
Mnajua kabisa
Tulitegemea leo bodi ya ligi aseme huo mchezo haupo. Mchezo huu umeingiliwa na nini? Na viashiria vya rushwa, sio?
Yeah, corruption.
Sasa leo hii anaanza kusema Tabora hakuna mapato.
Yeah.
Wakati mapato kama haya yamekuja, anaanza kuleta kauli ambazo sio za msingi, sio sawa.
Yeah. Sure, sure. Yeah, it's not okay.
Hazifanani. Tena simame.
Yeah.
Sio tuombe sisi samahani wana Dar es Salaam, atuombe tu wana Yanga, awaombe samahani wananchi wake wa Tabora.
The citizen.
Rais alimwagiza kuja hapa kufanya kazi, kuwatumikia wana Tabora, sio kuja kuleta uchochezi. Naomba tuelewane vizuri. Kama kuna mtu atakuja kunichukua anikamate mimi Uchebe Yanga, na nitathibitisha hilo. Nimemsikia kutoka EFM anahojiwa, je, una ushahidi? Anasema nina ushahidi wote, message wanazo wachezaji wangu. Sasa sisi wana Yanga tutamtandika Tabora, na tukimaliza kumtandika Tabora tutaondoka hapa na magari yetu kwenda kwa mkuu wa mkoa Kumwambia tuonyeshe zile message za viongozi wa Yanga wakiwatumia wachezaji wako. Tunataka hizo message na asitukwepeshe na asitusumbue. Sisi hatujui. Umenielewa? Yeye ni Chacha na atachacha.
Hivyo hivyo.
Yeye ni Chacha atachacha. Ikifika saa 12 atakuwa amechacha. Ndipo sisi tunataka wewe ni kichache, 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 chakula kikichacha kipolo. Wewe ni kipolo, tunakuhitaji. Tunataka zile message tuonyeshe. Na ole wake asipotuonyesha. Ole wake asipotuonyesha.
Ama zenu ama zenu.
Ama zetu ama zake. Mimi Uchebe Yanga naongea. Naomba msikate. Waandishi, ipelekeni kama ilivyo. Sisi wana Yanga tunajua mpira, hatuongozi kwa propaganda, hatujaja hapa kwa propaganda. Umenielewa? Ila tunachotaka tuzungumze mpira.
Yeah, this is
Sio tuzungumze uadui.
Yes.
Sisi tunazungumza mpira. Yeye alichokifanya ni kuzungumza uadui. Sasa sisi wana Yanga, umemwona bla zangu huyo hapa na Solo. Mimi nasema hivi, sisi ndo tutaongoza gengi hili kwenda kwa mkuu wa mkoa atuonyeshe zile message.
Leo atakuwepo uwanjani.
Alisema atakuwepo. Alisema Tena natamani kama vyombo vya ulinzi na usalama vinisikia vizuri, game inavyoisha mageti yote yapigwe nga, mkuu wa mkoa baki na wanayanga, atuonyeshe hizo message tulizowatumia wachezaji wake.
atakuwepo.
Hivi sisi tuna Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, tuna Khalid Aucho hapa, umeelewa?
Yes,
Tuna Mudathir Yahya, tuna Ibrahim Bacca, tuna Israel Mwenda, tuna Boka, tuna Djigui Diarra. Tutoe rushwa, tutoe rushwa sisi.
Never corruption.
Sisi tutoe rushwa.
Never corruption.
Awe na adabu, awe na adabu. Haongei na watu wajinga, anaongea na watu ambao wanajua sheria, wanajua mpira. Kama yeye hajui mpira, akae pembeni, awaachie wana Tabora na mpira wao, waachie wana Tabora na timu yao. Hivyo vimilioni 60 alivyovitoa, mimi ni vihela ambavyo nanyolea ndevu, natunzia ndevu zangu. Unaletaje hapa? Unaletaje hapa? Ni vihoja vya kipuzi. Yaani unaenda leo kuumiza wachezaji kwa vimilioni 60.
This is not okay.
Vimilioni 60.
Yeah.
Kimilioni 60. Wana Tabora.
Yes.
Ali Kamwe msemaji wetu.
Yeah.
Amekuja hapa, mmekula supu sio?
Yes.
Kwa mapenzi, kwa sababu mmeipokea timu yenu vizuri.
Okay.
Ng'ombe 20 zimechinjwa. Tufanye kila ng'ombe milioni 3.
Yeah.
Ni sana milioni ngapi?
60 million.
Eh?
60 million.
Sasa wewe vihela ambavyo wana Tabora, sisi tunasema wananchi wa Tabora tunakula supu, unaumiza mchezaji. Hivi unajua thamani ya mchezaji?